Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mhasa na kwanza ni muktasari wake. Mke wa Rais Mama Salma Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA, atakabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya dola 450,000 za Kimarekani katika hospitali ya Sumbawanga mkoani Rukwa Februari 26 mwaka huu. Na waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli amewataka wahandisi na wakandarasi kufanya kazi kwa uzalendo katika miradi mbalimbali watakayopewa hapa nchini. Tunaanza na habari kamili. Mke wa Rais Mama Salma Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA, atakabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya dola 450,000 za Kimarekani katika hospitali ya Sumbawanga mkoani Rukwa Februari 26 mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa WAMA Bwana Daudi Nasibu wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Bwana Nasibu amesema kuwa moja ya malengo ya taasisi hiyo ni kusaidia kuboresha matumizi ya huduma bora ya afya kwa wanawake na watoto pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Bwana Nasibu akizungumza.
Awamu ya kwanza ya usambazaji wa hivi vifaa imeshaanza. Tarehe 6 Februari mwaka huu, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete alikabidhi vifaa katika hospitali ya Sokoine ya Lindi, na vifaa hivi vilikuwa na thamani ya takriban shilingi milioni 700 za Kitanzania, sawa na dola za Kimarekani 450,000. Leo hii hususan tutakupeni taarifa kuhusu mpango wa kutoa vifaa vya huduma ya afya katika hospitali ya Sumbawanga, tukio ambalo atalifanya Mheshimiwa Mama Salma Kikwete tarehe 26 mwezi huu katika hospitali ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Kwa kifupi, mke wa rais atakabidhi kontena lingine la aina hiyo hiyo la futi 40 limeshaondoka hapa Dar es Salaam jana, limeshapelekwa Sumbawanga, linatarajiwa kufika kesho. Na tarehe 26 Mungu akipenda, Mheshimiwa Mama Salma atalikabidhi vifaa hivyo kwa wananchi, wanajumuiya, wahudumu wa afya na viongozi wa mkoa wa Rukwa katika hospitali ya Sumbawanga, tayari kwa ajili ya kutoa huduma inayohitajika. Vifaa hivi ni vifaa vingi, lakini nitakuambieni kwa uchache aina ya vifaa ambavyo vimelengwa kutumika. Ni vifaa ambavyo vinaweza kusaidia kuokoa maisha ya mwanadamu pale anapokuwa na matatizo makubwa. Kwa mfano, mashine za x-ray ziko katika orodha ya vifaa vitakavyopelekwa, mashine za ultrasound pamoja na mitambo yake yote, mashine na vitanda maalum vya ICU vya kuangalia wagonjwa mahututi pamoja na monitors zake, vifaa vya huduma za dharura, huduma za meno, tiba ya kinywa, vifaa vya upasuaji theater equipment kwa ajili ya upasuaji mkubwa na mdogo, pamoja na vifaa kwa mfano vya mashine za usingizi, anesthetic machines, pamoja na vifaa mbalimbali.
Katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2012-2013, halmashauri ya mji wa Kibaha imefanikiwa kutekeleza na kuimarisha utoaji wa huduma za ufanisi mkubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya, usafi wa mazingira, elimu na uimarishaji wa miundombinu ya barabara ikiwa pamoja na kununua greda. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha Bi Jennifer Omolo amebainisha hayo kuwa halmashauri yake katika kipindi cha fedha kinachoishia Julai mwaka huu ikadiria kukusanya shilingi bilioni 18, lakini mpaka sasa kiasi kilichokusanywa ni shilingi bilioni 8. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Bi Jennifer akizungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka kuwa tulikuwa na bajeti inayoendelea sasa hivi na tathmini inaonyesha kuwa katika kutekeleza bajeti ya mwaka 2012/13 halmashauri imetoa huduma kwa wananchi wake kwa ufanisi mkubwa katika maeneo ya usafi, elimu, utoaji wa huduma za afya, uimarishaji wa miundombinu ya barabara, uwajibikaji na utawala bora. Aidha, halmashauri imeimarisha upatikanaji wa nyenzo za kufanyia kazi kwa watumishi wake, hali inayoimarisha usimamizi wa kazi katika maeneo yetu ya miradi na hata katika maeneo yetu ya utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2012/13 tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 18.
Mpaka leo tumekusanya bilioni, mapato haya yalikuwa yanatokana, bilioni 1 ilikuwa inatoka katika vyanzo vyetu vya ndani, ruzuku na mishahara ilikuwa iwe bilioni 9.5, matumizi mengineyo ni bilioni 1.5, miradi ya maendeleo bilioni 3.7.07 na wafadhili walikuwa watupatie bilioni 1.8. Halmashauri imekusanya bilioni 1.03 kutoka katika vyanzo vyake, sawa na asilimia 54 ya lengo la mapato ya bilioni 1.9.
Akichangia mapendekezo na makadirio ya bajeti ya halmashauri ya mji wa Kibaha, mkuu wa wilaya ya Kibaha Bi Halima Kihemba amesema jambo jema kwa bajeti ni utekelezaji wa mipango kwa kadiri inavyokusudiwa katika hotuba ya bajeti katika kikao maalumu cha baraza la madiwani ili kufikia malengo na kupiga hatua kiutendaji. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Bi Halima Kihemba akizungumza.
Yangu kwa sababu tunapokuwa na budget, matarajio makubwa kwanza tuipate hiyo budget yenyewe, na baada ya kupata basi zitumike vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo na mimi oni langu mojawapo ni hilo kwamba basi tuhakikishe kwamba tunafanya matumizi sahihi ya hiki ambacho tunakitafuta, tunakipata kutoka iwe kwenye serikali, iwe kwa wafadhili, iwe kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba matumizi yatafanyika vizuri na sahihi ili kuepusha hoja mbalimbali ambazo huenda wananchi au wakaguzi wanazipata. Lakini mimi nina hakika tunafanya vizuri na ndio maana hakuna queries nyingi nyingi. Ya kiulinzi na usalama sasa hivi sio nzuri. Sio nzuri kwa maana ya kwamba sasa hivi Kibaha imekuwa ni kimbilio la watu wengi. Sasa kwenye watu wengi hao kuna watu wabaya na watu wazuri. Kuna wale ambao kweli wanakuja kwa ajili ya uwekezaji, wanakuja kujenga majumba, wanakuja kwa ajili ya kuishi, biashara na kadhalika. Lakini pia miongoni mwao vile kuna watu waovu ndani yake. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, najua mna kamati zenu za maendeleo kule kwenye kata, mzungumze namna gani ya kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Lakini kwa sababu sisi tuko katika maeneo huko, basi tusisubiri kila kitu mpaka kije wilayani. Yale mambo yaliyo ndani ya uwezo basi tuyajadili, tuyapatie ufumbuzi. Yale ambayo yanatushinda basi ndio tuyapeleke kwenye ngazi za juu.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amewataka wahandisi na wakandarasi kufanya kazi kwa uzalendo katika miradi mbalimbali yatakayopewa hapa nchini. Waziri Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya wahandisi na wakandarasi.
Kwamba katika miaka mingi miradi mingi imekuwa ikichukuliwa na makandarasi wa nje, na hakuna nchi yoyote duniani ambayo haiwapi priority watu wake. Ninashukuru kwamba kupitia bodi ya makandarasi tangu ilivyoanzishwa kwa sheria namba 17 ya mwaka 1997 na mabadiliko yake, mpaka leo mmeshasajili makandarasi zaidi ya 11, zaidi ya 10,410. Lakini hamkuishia kusajili tu, mmesema pia mmefukuza na kuwafutia makandarasi 3,100. Hiki kimenifurahisha sana kwamba mmesajili 10,410 lakini mmeshafukuza wengine 3,100. Kwa maana nyingine hawa walikuwa makandarasi feki, wakafanye kazi zingine. Na kazi si ukandarasi tu, wanaweza wakaenda kuvua samaki, kama kuna Wajaluo wakavue Kamongo kwenye ziwa Victoria, kama wengine wakalime, ila si kazi za ukandarasi. Hiki ninawapongeza, muendelee hivyo hivyo kuwasajili na kufuta, ili kusudi hizi kazi za ukandarasi, kila mmoja wetu anapoingia kwenye kazi ya ukandarasi ajue kwamba ameingia kwenye profession Ambayo Watanzania wanataka kuona value for money. Mmeeleza katika maelezo yenu kwamba mmekagua miradi mbalimbali, mmeongeza miradi mnayoikagua. Endeleeni kukagua, na bahati nzuri katika ripoti zote ambazo huwa mnatuletea wizara, sisi huwa tunazizingatia sana, kwa sababu tunajua zinakaguliwa na wataalamu ambao professional wao pia wanajua ni namna gani mkandarasi ambaye ni bogus anaweza kushughulikiwa.